Moja ambalo naliona lina muhimu sana ni kwamba haipendezi mnapokuwa mmeshinda muendelee kupiga mpira nje tu. Kae na mpira, mkae nao, mtawale mpira zaidi, ili manake wadui kuwachokesha kiakili maadui. Lakini tumeona tulikuwa tunaokoa mipira mbele kwa tahadhari ya kutofungwa, lakini ile sio njia sahihi.
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani inammisi Feisal?
Na
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani inammisi Feisal?
Feisal alikuwa na uwezo wake, lakini unajua hivi sasa timu ishakomaa. Kwa hiyo sio Feisal peke yake akitoka, hata akitoka Mayele bado timu ya Yanga itakuwa na rhythm ambayo ndio jambo la muhimu sana. Angekuwepo Feisal angeongezea nguvu, lakini kama unavyoona bwana mdogo alokuja sasa hivi mechi ya leo amecheza fantastic game na ametoa pasi nyingi sana, na kwa kweli timu inacheza na rhythm ya timu nzima, sio ya Feisal peke yake.
Hamasa ya serikali ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaitoa, unadhani ni moja ya chanzo kwa klabu zetu kufanya vizuri hususan kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo aliyofanya, yameleta kwanza mshikamano, kuonyesha kama rais wetu anajali michezo, hasa sisi tumeridhika sana na hii hali hiyo. Na ukiangalia kama kusema kwa kweli, mfumo huu unazidi kutia imani kwa kila mwanachama na kila mpenzi wa mpira kwamba bwana rais ambaye ndio kiongozi wetu anatujali.
Asante sana. Asante.